Wanaharakati Updates.
Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe akiwa na viongozi vivuli wa chama hicho wamezungumzia maoni yao kuhusu mswada wa bima ya afya kwa wote na mapendekezo mbadala ya hifadhi ya jamii kwa wote. Licha ya hayo yote, wamesema wamemwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuelezea mapendekezo hayo.
Mapendekezo yetu ni mapendekezo ambayo yanakwenda kuondoa tatizo la moja kwa moja kuhusu bima ya afya, lakini vile vile kuhusu hali ya umaskini wa Watanzania. Serikali inataka kuwalazimisha wananchi kuchangia shilingi 340,000, sio 340,000 kwa ajili ya bima ya afya. Serikali yenyewe haisemi yenyewe itaweka nini kwenye hilo. Kwa hiyo serikali inajiondoa kwenye jukumu lake la kuhudumia wananchi na inawaambia wananchi mtajijua wenyewe, mtajihudumia wenyewe. Lakini licha ya serikali kuja na hilo pendekezo la watu kuchangia kwa kulazimishwa, nadhani mmeangalia mswada kwamba usipokuwa na bima ya afya haupati pasipoti, usipokuwa na bima ya afya hupewi kitambulisho cha NIDA. Na hili mawaziri vivuli alilieleza kwamba nini kinaanza kati ya kitambulisho cha NIDA na bima ya afya, kwa sababu ukienda kutafuta kadi ya bima ya afya leo unaombwa kitambulisho cha NIDA. Sasa kwa mujibu wa mswada huu, na mswada huu umesema kwamba pakitokea na mgongano wowote wa kisheria kati ya sheria ya bima ya afya na sheria nyingine yoyote, sheria ya bima ya afya inakuwa ndio inayochukuliwa, yani sijui sheria mnasemaje nyinyi wana sheria, ina override sheria zingine zozote. Kwa hiyo mtaona kwamba yale malalamiko ambayo wananchi walikuwa nayo kwenye masuala kama ya tozo yatakuja kurudi tunapoenda kutekeleza, kama hii sheria itaenda kupitishwa bungeni kwa namna ambavyo ipo hivi sasa, na italeta manunguniko makubwa kwa wananchi, na hakuna sababu yoyote ya kuwaletea manunguniko wananchi, kwa sababu kuna mbadala ambao mwananchi na serikali wanachangia. Na ndio pendekezo ambalo ACT Wazalendo tumelitoa kwamba serikali ichangie sehemu ya fedha ambayo mwananchi atahamasika kuchangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Halafu kuwe na fao la matibabu kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Na hili jambo si jipya. Sasa hivi kwenye sheria ya NSSF kuna fao la matibabu. Wanachama wa NSSF leo kwa mujibu wa sheria ya NSSF, kabla ya bodi ya NSSF mwaka 2018 kusitisha fao hilo, kisheria kuna fao la matibabu. Kwa pendekezo letu ni jambo ambalo tayari limeshafanyiwa kazi nchi hii zaidi ya miaka 30, lakini kwa watu wachache sana. Tunachotaka sisi sasa hili liende kwa wananchi wengi zaidi. Wananchi wachangie kwenye hifadhi ya jamii kama akiba, na serikali ichangie kuwachangia kwenye hifadhi ya jamii inakuwa ni akiba. Na mapendekezo yetu ni kwamba mchango wa shilingi 30,000 kila mwezi kwenye hifadhi ya jamii, serikali ichangie shilingi 10,000 kwa kila mchango wa mwananchi wa shilingi 20,000, yani theluthi ya mchango ambao mwananchi anaupata. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amwagize Waziri wa Afya muswada usiende kusomwa kwa mara ya pili ndani ya bunge mkutano huu unaokuja bungeni, ili tupate muda wa kufanya mjadala mpana wa wadau wote, tuboreshe huu muswada, kwa sababu sisi tunaamini bima ya afya kwa wote ni jawabu, lakini sio bima ya afya kwa wote kwa namna ambavyo muswada ulivyo. Kwa hiyo tunashauri kwamba Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndio mkuu wa serikali, ahakikishe kwamba mswada huu hauendi bungeni kwenye mkutano wa bunge huu kusoma kwa mara ya pili, bali uwe delayed, upelekwe kwenye mkutano wa mwezi Januari, Februari, ili tuweze kuboresha mswada huu kwa maoni ya watu wote. Huu mswada unamuhusu kila mtu.
Sio mswada wa watumishi wa Wizara ya Afya peke yao, ni mswada wa kila Mtanzania. Mswada huu ukienda namna ulivyo utaleta matatizo makubwa, na mwishowe lawama zitamwangukia mwenye mkuu wa serikali, yani rais mwenyewe.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu kivuli wa chama hicho Dorothy Semu alikuwa na haya ya kusema.
Hifadhi ya Jamii walikutana na waandishi wa habari kutoa maoni yetu na nini kifanyike kuhusu muswada wa bima ya afya kwa wote uliotolewa na serikali. Na baada ya maoni hayo tuliahidi kama chama kwamba tutaendelea kwanza kutafuta mawasiliano na kuendelea kutoa mawazo yetu mbele kwenye Wizara ya Afya, lakini pia tutashiriki kwenye kamati ya huduma za jamii kuendelea kutoa maoni yetu mbadala kuhusu muswada wa bima ya afya kwa wote. Tarehe 13 Oktoba tulipata ujumbe kutoka kwa Wizara ya Afya tukialikwa kama sehemu ya vyama vya siasa na asasi za kiraia kwenda kutoa maoni kuhusu muswada wa bima ya afya kwa wote. Tulishiriki na kutoa maoni yetu, na baadaye tuliona tangazo la kamati za bunge na tuliwaandikia bunge na kuahidi kufika siku ya kamati ya bunge ambayo ilikuwa jana. Jana kama chama tuliwasili ukumbi uliokuwa unafanyika maoni ya mswada wa bima ya afya kwa wote kwenye kamati ya huduma za jamii, na tulipofika pale makubaliano yalikuwa kwamba watu wote watoe maoni yao, lakini baadaye walibadilisha na kusema kwamba tutoe maoni yetu kwa mfumo wa vifungu na sio mfumo wa kutoa maoni kutokana na maeneo tofauti tofauti na uwezo tofauti tofauti na jinsi tulivyojitokeza kama asasi na watu mbalimbali katika jamii ambao lazima tungekuwa na maoni tofauti tofauti. Kilichotokea, sisi tulipewa muda wa dakika 7 tu, kwa hiyo hatukuweza kujieleza vizuri na kutoa yale maoni yetu kwa ujumla wake. Kwa hiyo sisi kama chama tulichokiona hapa ni kwamba hii ni nguvu ya serikali, Wizara ya Afya, Waziri Ummy na wizara yake na Wizara ya Fedha kutafuta fedha kwa ajili ya kuinusuru NHIF, lakini sio kutafuta tiba ya changamoto za ugharamiaji wa afya katika nchi hii na changamoto nyingine zote ambazo zinaikumba sekta afya, ambao wanataka kujidai kwamba hii ndio itakuwa tiba kwa kutumia huu mswada wa bima ya afya kwa wote. Lakini kingine pia tulichoona kwenye kamati hii, hili lilikuwa ni zoezi la kutiki box kwamba kamati imekaribisha watu mbalimbali kutoa maoni na hilo limefanyika, lakini sio sehemu ya kupokea mawazo ya jamii na sisi kama ACT Wazalendo ambao tulikuwa na mawazo mbadala.
Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emily Mwaipopo.